Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kitendo cha kiungo wa Simba Sports Club Jonas Mkude kuchomoa kuambatana na timu yake kwenda kanda ya Ziwa kwa mechi za ligi kuu Tanzania bara kimeweza kuwavuruga mabosi wa klabu hiyo, lakini pia mwenyewe akijiweka katika nafasi ya hatarishi kabisa ya kula umeme kwa kuadhibiwa na mabosi wake hao kwa kitendo hicho alichokifanya wakati timu yake ikiwa katika maandalizi ya mechi ngumu, lakini pia hata nafasi yake katika kikosi hicho kuwa hatarini. Kukosekana kwake kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao Simba Sports Club walishinda magoli 3-0. Nafasi ya Mkude ilichezwa na Mbrazil Gerson Fraga. Huko mchezo wao mwingine mjini Musoma walipovana na Biashara United, nafasi hiyo ilichezwa na Saidi Hamisi Ndemla. Imeelezwa kuwa Jonas Mkude hakutoa taarifa zozote za kutokujumuika na wenzake safarini na alikuwa sehemu ya mpango wa kocha Patrick Aussems. Licha ya yeye mwenyewe kushindwa kutoa ushirikiano ili kufafanua kilichomkwamisha, mabosi wake hao wameonyesha kukerwa sana na kitendo hicho, kwani inaelezwa kuwa hakumuaga hata meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu. Kabla ya kuanza kwa msimu huu, wachezaji wote wa Simba Sports Club walisaini mikataba ya kimaadili, na kama kuna yoyote ambaye atakwenda kinyume kati ya makubaliano hayo, kuna adhabu ambayo atakutana nayo. Na mmoja wa vigogo wa klabu hiyo alisema kuwa Jonas Gerald Mkude anaweza kutwa na adhabu ambayo mwenyewe itamfanya kujisikia maumivu, kwani kafanya jambo ambalo halikuwa sahihi, lakini hata mikataba yake aliyosaini inamkaba kufanya hivyo. Mkude lazima atakutana na adhabu kati ya hizi: kusimamishwa kwa maana ya kutokuja kufanya mazoezi na wenzake na kujishughulisha na shughuli yoyote ya klabu mpaka hapo adhabu yake itakapomalizika. Pia anaweza kukatwa mshahara kulingana na zile siku ambazo hakuwa na timu, kwa maana hiyo hatapata mshahara wake kama ilivyo kawaida, kama kawaida kila ifikapo mwisho wa mwezi, na anaweza pia akapewa barua ya onyo ambayo atatakiwa kuijibu kwa kutoa sababu za msingi ni kwa nini ameshindwa kujiunga na wenzake, alisema kiongozi huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe, na kuongeza kuwa lakini jingine anaweza kukatwa bonasi zake zote ambazo alistahili kupata kwa wakati huo. Meneja wa Simba Sports Club Patrick Rweyemamu alisema kuhusu suala la kuwasiliana na Mkude kwake halikuwa sahihi kwa wakati huo, kwa vile akina mawazo yao vilikuwa katika mechi mbili za Kagera na Biashara ambazo walidhamiria kuvuna pointi zote 6 ambazo hata hivyo walifanikiwa kuzivuna, ambapo katika mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar walifanikiwa kushinda magoli 3-0 na mchezo dhidi ya Biashara United wakishinda magoli 2-0. Patrick Rweyemamu anasema kuwa kimsingi alichokifanya si jambo sahihi, lakini baada ya kufika Dar es Salaam nina imani kila kitu kitafahamika. Kwa sasa tuliache jambo hili lilivyo, kuna njia zake sahihi za kupata suluhisho, alisema Rweyemamu. Ikumbuke tu kuwa Jonas Mkude aliachwa na kocha Emmanuel Amunike katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kilichoenda kwenye AFCON 2019 akidaiwa kuwa alichelewa kujiunga kambini bila taarifa zozote. Basi hayo ndio mambo ya Jonas Gerald Mkude. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.